Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi ja'ala aljannata ma'wa lilmuttaqin wa ja'ala an-nara ma'wa lidh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena Allahu subhanahu wa ta'ala ametuafikisha kuwepo hapa darasani kama kawaida yetu kwa siku hii ya Jumatatu baada ya swala ya magharibi. Tunakuwepo hapa kwa ajili ya kujielimisha, kusaidiana kwenye njia za kheri, na kwa leo hii tutaendelea kwenye mkarara wetu unaoitwa Sifatul Jannati wan Nari. Na ikiwa unao mkarara huu, basi kwa leo hii tunaondokea ukurasa namba 10 tukiwa kwenye mlango al-awqatu allati tuftahu fiha abwabul janna fi dunya. Mlango wetu wa leo utahusiana juu ya nyakati ambazo hufunguliwa milango ya pepo hapa duniani, kwamba kuna wakati ukifika kwa masaa ya hapa duniani au kwa sababu ya matendo atakayoyafanya mtu hapa duniani, basi huko juu pepo iliko juu ya wingu wa saba huko, basi milango yake huwa inafunguliwa. Tunakusihi ndugu mtazamaji kuwepo pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni ili tuweze kufaidika sote kwa wakati mmoja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-awqatu allati, nyakati ambazo tuftahu fiha, hufunguliwa ndani yake abwabul jannati, milango ya pepo, fi dunya, hapa duniani. I'lam ya akhi almuslimu, jua ewe ndugu yangu Muislamu, hunaka awqatun, kuna nyakati, hunaka awqatun, kuna nyakati, tuftahu fiha abwabul janna, hufunguliwa ndani yake milango ya pepo, kabla yaumi alqiyama, kabla ya siku ya Kiyama. Jua hivyo, kama thabata dhalika sarihan, kama ilivyothibiti hivyo kwa njia ya uwazi kabisa, fil ahadithi sahiha, katika hadithi zilizo sahihi. I'lam ya akhi almuslim, jua ewe ndugu yangu Muislamu, hunaka awqatun, kuna nyakati, tuftahu fiha, hufunguliwa ndani ya nyakati hizo, abwabul janna, milango ya pepo, kabla yaumi alqiyama, kabla ya siku ya Kiyama, kama thabata dhalika, kama ilivyothibiti juu ya hayo ya kufunguliwa milango ya pepo, sarihan, kwa uwazi kabisa, fil ahadithi sahiha, katika hadithi sahihi. Na hadithi ya kwanza inayoonyeshea kwamba milango ya pepo huwa inafunguliwa kwa baadhi ya nyakati. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, hadithi kutoka kwa Abi Huraira amuiradhi Mwenyezi Mungu kasema, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, kasema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zishukie juu yake, tuftahu abwabu ljannati yawma alithnaini wa yawma alkhamisi, hufunguliwa milango ya pepo siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi. Wiki mmoja mara ngapi? Mara mbili. Fayughfaru, na husamehewa, likulli abdin, kwa kila mja, la yushriku billahi shay'a, asiyemshirikisha Mwenyezi Mungu kwa kitu chochote. Ana makosa mengine tu kama ni binadamu. Fayughfaru, husamehewa, likulli abdin, kwa kila mja, la yushriku billahi, asiyemshirikisha Mwenyezi Mungu shay'an, kwa kitu chochote, illa rajulan, isipokuwa mtu, kanat bainahu wa baina akhihi, iliyekuwa kati yake na kati ya ndugu yake Muislamu, shahnau, kuna ugomvi, shahnau, kuna ukhaswama, hawasemeshani watu hawa, kila mmoja hapendelei kuuona uso wa mwenzake, wana ugomvi. Fayuqalu, husemwa kwa watu wa aina hii, andhiru hadhaini, wasubirisheni wawili hawa, hata yastaliha, mpaka wapatane. Andhiru hadhaini hatta yastaliha, wasubirisheni, wapeni muda wawili hawa mpaka wapatane. Andhiru hadhaini hatta yastaliha, wapeni muda wawili hawa mpaka wapatane. Milango ya pepo huwa inafunguliwa, tumefahamiana eh? Kwa kila siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi. Kwa riwaya nyingine hupandishwa amali za waja kila siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi, kwa maana milango ya pepo inakuwa wazi na amali za waja zinapandishwa, na husamehewa watu wote walio waumini, yani walio Waislamu, makosa yao madogo madogo yote yanasamehewa kwa kila Jumatatu na kwa kila ifikapo Alhamisi. Husamehewa dhambi zao kwa kila yule ambaye hamshirikishi Mwenyezi Mungu kwa kitu chochote, ana makosa mengine mengine tu. Fayuqalu, husemwa, huambiwa wale malaika, andhiru hadhaini, wasubirisheni wawili hawa, wapeni muda, hata yastaliha, mpaka wapatane. Wakikaa mwaka mzima, miaka miwili, amali zao hazipandishwi mbinguni. Tumefahamiana hasara ya ugomvi hiyo, Waislamu kuwa hawasemeshani, inafunguliwa milango ya pepo, wao wanakuwa hawahusiki, amali zao zimebakia, sio kwamba hazikubaliki, hazipandishwi kwa mjibu wa riwaya nyingine, mpaka waondokane na kasoro hii. Hata Ibilisi alaihi laana alijua kwamba Muislamu na Muislamu atakapofikia wakati hawasemeshani, wana ugomvi, basi wanakuwa katika hali mbaya. Kuna hadithi inasema kwamba hakika Ibilisi, tutaisema kwa Kiswahili ili kuokoa muda, hakika Ibilisi huwa anakusanya jeshi lake, analitawanya kwenye ardhi hii Na kila siku analitolea hutuba na huwa anawauliza ayyukum adallu muslima, yupi kati yenu nyinyi atakuwa hodari zaidi wa kumpoteza Muislamu? Fa'adhamuhum fitna, yule mkubwa wao wa kimtihani kwa kumpoteza mwanadamu, bas anasema akarabuhum minni manzila, atakuwa ndio wa karibu na mimi, atakuwa ni wa karibu na mimi yule hodari wenu. Na huahidi kwamba albastuhu tajan ala ra'sihi, na nitamvisha kilemba kikubwa juu ya kichwa chake. Tumefahamiana eh? Hata Ibilisi anaahidi vyeo, lakini vibaya, havina kheri. Basi fayajiu ilaihi ahaduhum, huja wale maibilisi wale, nini jeshi la Ibilisi huja kwa yule Ibilisi mkubwa. Fayakulu, na husema yule mmoja, mimi lam azal bi fulani, sitamwachia fulani hatta talaka mraatahu, mpaka amwache mke wake. Huambiwa ma sanata shay'a, kwa hilo utakuwa hujafanya kitu, na kama ndo umefanya hilo hujafanya kitu, kaa kitako, bado hujapasi, kozi yako ni ndogo, umesoma wapi? Kwa vile cheo kinatakikana. Fayajiu ilaihi al-akharu, mwingine huenda kwa yule Ibilisi, naye husema lam azal bi fulan, sikuacha mimi kumshawishi fulani, au sitaacha mimi kumshawishi fulani, hatta alqaitu bainahu wa baina akhihi aladawa, mpaka niingize kati yake na ndugu yake Muislamu uadui, wapigane, wasisemeshane, wauane. Na yeye hujibiwa ma sanata shay'a, hujafanya kitu, kwa sababu yule aliyejitahidi ili amwachishe fulani mke wake, yeye amejibiwa kwamba sayatazawaju ghairaha, hata wa mwingine tu. Sasa kwa kumshawishi mtu amwache mke wake ni jambo kubwa, lakini hujapasi. Sasa huyu wa pili yeye ndo husema kwamba mimi sitaacha kumshawishi fulani mpaka niingize ugomvi kati yake na ndugu yake Muislamu, akijua Ibilisi Waislamu wakigombana hawana kheri, na anajua kwamba Mtume amesema idhal taqal muslimani bisaifaihima falqatilu wal maqtulu fi nnari, Waislamu wawili watakapokutana kwa panga zao, kila mmoja na hamu ampige mwenzake au risasi au kwa silaha yote, hata kama ngumi, basi mwenye kuua na mwenye kuuliwa atakwenda motoni. Lakini pia anaambiwa hujafanya kitu, kwa sababu saufa yusalihu, kuna siku atakuja patana hawa, atakuja patana. Mwingine husimama, huyo ndo atapasi. Yeye husema kwamba lam azal bi fulanin hatta zana, mimi sitaacha kumshawishi fulani mpaka azini, au sikuacha kumshawishi fulani mpaka amezini. Huambiwa naam, barabara. Kwa hiyo faidunihi, humsogeza karibu yake, fayulbisuhu tajan ala rasihi, na humvisha kilemba kikubwa juu ya kichwa chake. Kwa hiyo tufahamu kwamba sisi tunao uadui, na adui tuliyokuwa naye ni mwalimu, ni mtaalamu, anajua njia nyingi za kumchunga mwanadamu akose rehema za Mola wake, asisamehewe makosa yake. Na ndipo ikawa katika jitihada za jeshi la sheitani mojawapo ni kumtia ugomvi Muislamu dhidi ya Muislamu mwenzake mpaka wapigane, wasisemeshane, wauane, akihakikisha wakiishi na hali hii watakufa wakiwa kuruba ya makafiri, kwamba man hajara akhahu fawqa thalathin famata dakhala an-nara, Atakayemuhama ndugu yake Muislamu zaidi ya siku tatu na akafa, ataingia wapi? Motoni. Na Waislamu wawili wanapogombana, basi mmoja huwa kharijan anil islami, ameshatoka nje ya Uislamu, yule ambaye hana haki. Yote haya sheitani anajua, lakini baya zaidi anajua hata hii siri kwamba Jumatatu na Alhamisi hupandishwa amali za waja, au kwa riwaya nyingine ndio hii hufunguliwa milango ya pepo na husamehewa kila mja ambaye hamshirikishi Mungu kwa lolote lile, isipokuwa yule ambaye atakutikana na ugomvi, ana tofauti baina yake na ndugu yake Muislamu, hadirikiwi na msamaha huu, bali hupewa muda. Huenda akabahatika kabla ya kufariki wakapatana, au akafariki akiwa akakosa pepo kwa mlango, kwa upande wake mlango haukufunguliwa. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo tumesherehesha kwa upana, kwa sababu mizozo hii sisi tunaiona kama ni kitu kidogo tu. Mara nyingine mtu anafikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini bado ana ugomvi na ndugu yake Muislamu. Ni kitu kibaya sana. Rawahu Muslim, amepokea hadithi hiyo Imam Muslim, inayothibitisha kwamba kuna siku hapa hapa duniani milango ya pepo huko mbinguni huwa inafunguliwa. Hadithi ya pili, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, hadithi kutoka kwa Abi Huraira miradhi Mwenyezi Mungu kasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zishukie juu yake, idha dakhala Ramadhanu, itakapoingia Ramadhani, futihat abwabul janna, hufunguliwa milango ya pepo, wa ghulliqat abwabu jahannama, na hufungwa milango ya moto wa jahannam, wa sulsilati shayatinu, na hata wale mashaitani waovu, aina ya mashaitani wale maradatul jinni, huwa wanafungwa wale, ili Waislamu wasishawishiwe na kundi lile potofu linalopoteza, na wabakiwe na nafsi zao wenyewe tu, na kila mmoja afanye mali kwa mujibu wa nafsi yake ilivyo. Kwa hiyo tunaona kwenye hadithi hii, kumbe muda mwingine inayofunguliwa milango ya pepo ni pale inapoingia Ramadhani. Tumefahamiana eh? Wakati tumepita huko nyuma, mlango wa nyuma hapo, abwabul jannati mufattahatun li ahliha, milango ya pepo ni yenye kufunguliwa kwa wenyewe. Ile pale tulieleza kwenye aya kwa ujumla, lakini kwa udogo udogo kwa hapa duniani ni hivi tunavyomalizia kwenye hadithi ya tatu. An Umar bin al-Khattabi, hadithi kutoka kwa Umar bin al-Khattabi radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zishukie juu yake, ma minkum min ahadin, hapana yeyote kati yenu nyinyi, yatawallau, atakayetawadha, fayublighu, akaukamilisha udhu wake, hakuwa mjanja mjanja hivi, labda hakukunja shati vizuri, kanzu vizuri, wala hakufanya kama anavyotia udhu mtoto mdogo amalize mwanzo japo kaanza mwisho. Ma minkum min ahadin, hapana yeyote kati yenu nyinyi, yatawallau, atakayetawadha, fayublighu, akaukamilisha udhu wake, au fayusbighu alwudua, au akaingiza udhu vizuri. Inapokuja au, huwa yule mpokezi ile quality ya lugha aliyozungumza Mtume kidogo imempita, lakini huwa mojawapo katika mawili ndiyo lugha aliyotumia Mtume.
Kwa maana huenda ikawa Mtume kasema hivi, ma minkum min ahadin yatawallau fayublighu, au huenda ikawa kasema ma minkum min ahadin fayusbighu alwudhu'a, kwa maana yatawallau fayusbighu alwudhu'a. Hili neno hili fayublighu fayusbighu ndilo ambalo limemtoka kidogo. Umar ibn al-Khattab ni mwanadamu na yeye tumefahamiana, eh? Ni mwanadamu ana uwezo wa kusahau ile quality ya lugha, lakini kimaana Mtume ndo kasema hivi ma minkum min ahadin, hapana yeyote kati yenu nyinyi Waislamu, yatawallau, atakayetawadha, fayublighu, akaukamilisha udhu wake kama inavyotakiwa, au fayusbighu lulua, au lugha aliyotumia Mtume huenda ikawa fayusbighu lulua, akatia vizuri udhu. Ishafahamika hapo. Thumma yakulu, kisha akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu, illa futihat, isipokuwa hufunguliwa lahu, kwa ajili yake, lahu, kwa ajili yake, abwabul jannati thamania, milango ya pepo minane, yadkhulu, ataingia, min ayiha shaa, kwa wowote utakao. Namuomba Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi hivi, kwa sababu watu wengi hutia udhu halafu hawaombi ile dua, hawaleti shahada. Na hapa malengo ni baada ya udhu wako una renew nini? Shahada. Ni lile lile tulilolikutia kwenye vitabu vya fiqhi, tumefahamiana eh? Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kwa riwaya nyingine ikiwemo ya Imam Tirmidhi, Imam Al-Bazzar amepokea ina ziada kidogo, Allahumma ja'alni minat tawwabin waj'alni mina mutatahhirin. Lakini kwa riwaya sahihi zenye nguvu ndo hii ya Imam Muslim, Imam Al-Bukhari, hata ukifika hapo. Thumma yakulu, kisha akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu, au hata kama atasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, yote ni sawa, ni tofauti lugha tu, ni ile ile unayoijua. Na hii haitakikani uwe unaisema tena unakwenda kwenda kimaelekezo, hasa unaelekea kibla, unatulia na macho yako unaangalia juu, kama itakuwa pako wazi na hata pasiweko wazi. Watu wengi bahati hii watakwenda kuikosa kwa sababu wakitia udhu hawaleti shahada hii upya, hawajirenew, na hali ya kuwa ndio tunaona hivyo. Kama utadumisha hali hii, kisha kila unapotia udhu unasema, na kudumisha si lazima siku zote, uwe una mkakati, dharura itatokezea, imekuwa na haraka, imekuwa pana jua kali au nini. Lakini tukisema kudumisha kwamba iwe ni kama bahati mbaya, basi milango ya pepo huwa inafunguliwa kwa ajili yako, na siku ya Kiyama utakwenda kuingia kwa mlango wowote utakao. Ni hadithi sahihi kabisa, tumefahamiana eh? Kwa hiyo na hapa tunapata dalili, kumbe milango ya pepo hufunguliwa hata pale unapoingiza udhu vizuri, alafu ukashahadia upya, ni ukarenew shahada yako, na unatakikana uinue mikono juu ikiwa utafika kwenye ile dua, Allahumma jalni minat tawwabin wajalni minal mutatahhirin. Ikiwa utakomea kwenye riwaya hizi za Bukhari za Muslim, basi japo hukuinua mikono juu, kwa sababu wengine ile ziada wameisema ni dhaifu, wengine wamesema hata ni imepokewa kwa isnadi hasan, isnadi iliyokuwa ina nguvu tu, ina sharti nne. Tumefahamiana eh? Rawahu Muslim, amepokea hadithi hiyo Imam Muslim. Huo ulikuwa ni mlango wa kwanza kwa leo unaohusiana na nyakati ambazo hufunguliwa ndani yake milango ya pepo kwa hapa duniani. Mlango wa pili kwa leo, awwalu man yadkhulu aljanna, wa mwanzo, mtu wa mwanzo atakayeingia peponi. Mtu wa mwanzo atakayeingia wapi? Peponi. Anas atatusimulia. Tunayo hadithi moja. An Anas radhiyallahu anhu, hadithi kutoka kwa Anas amuiradhi Mwenyezi Mungu, qala, kasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zishukie juu yake, ati baba aljanna, nitauendea mimi mlango wa pepo, yauma alqiyamati, siku ya kiyama, fa astaftihu, na nitataka kufungua. Anasema Mtume, nitauendea mimi baba aljannati, mlango wa pepo, yauma alqiyama, siku ya kiyama, fastaftihu, na nitataka kufungua. Au hata ukisema kufunguliwa sawa, tumefahamiana eh? Kwa sababu ile pepo siku ya kiyama kwanza milango yake itazuiliwa eh? Ya moto itakuwa iko wazi. Fayaqulu alkhazinu, atasema yule khazin, mlinzi wa peponi, man anta, kwani wewe ni nani? Huenda ikawa hamjui, lakini huenda ikawa kasahau, au hata ikawa anamjua. Tumefahamiana. Daktari yawezekana ikawa nakujua na kakuuliza jina lako nani, haiwezekani? Inawezekana eh? Haya, kwa sababu huwa na mengi, huenda ikawa kasahau hilo analokufahamia, kumbe silo unalolitumia. Sasa fayakulu alkhazinu, atasema khazinu, mlinzi wa peponi, wa peponi, man anta, wewe ni nani bwana unataka uingie? Fa aqulu, anasema Mtume, nitasema Muhammadun, kwa maana ana Muhammadun, mimi ndo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fayakulu, atasema yule mlinzi wa peponi yule, bika umirtu, kwa wewe nimeamrishwa, la aftahu li ahadin qablaka, nisifungue mlango kwa yoyote kabla yako, wewe uwe ndiye wa mwanzo. Tumefahamiana? Umma zote zilizotangulia hazitokuwa na mtume atakayetangulia kwenda kugusa mlango wa pepo. Kwanza tutaona hapo mbele nani wataingia mwanzo peponi, ni wao waliotangulia au ni wale wa mwisho? Tumefahamiana? Kutangulia sio hoja, tutaona. Sasa kwa tahadhari asije akaingia mtu mwingine wa mwanzo kabla ya mtume, malaika atamuuliza man anta, wewe ni nani? Na hii haionyeshi kwamba ni istifhamu ya hakiki kwamba ndio yule malaika kweli hamjui kwamba yule ni mtume. Tumefahamiana eh? Kuna istifhamu zinaitwa almajazi, hazipelekei ile tahakiki ya moja kwa moja. Lakini pamoja na hivyo anasema Mtume, fa aqulu, nitasema Muhammadun, mimi ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fayakulu, atasema yule mlinzi wa peponi, bika umirtu, kwa wewe nimeamrishwa, la aftahu li ahadin, nisifungue mlango kwa mtu yoyote kabla yako wewe. Ina maana mtume atakuwa ndiyo kiongozi wa kuingia watu wapi? Peponi. Rawahu Muslim, amepokea hadithi hiyo Imam Muslim. Sasa anaweza mtu kujiuliza, umma zipo nyingi, lakini umma upi utatangulia kuingia peponi? Sababu tushajua mtume atakuwa mtangulizi fuatana Na hadithi ifuatayo: awalu ummatin, umma wa mwanzo, tadkhulu aljannata, utakaoingia peponi. Si kwamba ndo mtume ataingia kule tena ziingie umma nyingine, hapana, kwanza wake. Awalu ummatin, umma wa mwanzo, tadkhulu aljanna, utakaoingia peponi. Ndiyo mlango tunaoenda nao sasa, umma wa mwanzo ambao utaingia peponi. Hadithi ya kwanza, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, hadithi kutoka kwa Abi Huraira amuiradhi Mwenyezi Mungu kasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, kasema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zishukie juu yake, nahnul akhiruna, sisi ni wa mwisho. Umma huu ni umma gani? Wa mwisho. Sisi ni wa mwisho. Al-awwaluna yauma alqiyamati, lakini tutakuwa wa mwanzo siku gani? Ya Kiyama. Sisi ni wa mwisho, lakini tutakuwa ni wa mwanzo siku ya Kiyama. Wa nahnu awwalu, na sisi tutakuwa ndio wa mwanzo, man yadkhulul janna, ya wale watakaoingia wapi? Na maana mtume akikanyaga tu tarajio na umma wake tutauona huko mbele, makundi umefanya jiza kwa wingi na weusi, wakati mitume mingine haina mtu hata mmoja aliyesilimu. Tumefahamiana, kazi ya dawa ni ngumu. Tutakujaona hapo namna watakavyokuwa wanaingia kule peponi kiidadi, itapita mitume haina mtu hata, au mtume ana watu watano. Kazi yote aliyofanya. Rawahu Muslim, amepokea hadithi hiyo Imam Muslim. Mlango wetu wa mwisho kwa leo hii, awwalu zumratin, kundi la mwanzo, yadkhuluna aljannata, watakaoingia peponi. Kundi la mwanzo litakaloingia peponi. Kwa upande wa umma, umma huu utaingia mwanzo baada ya kuingia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ndo watu watakuwa makundi kwa makundi kwa mujibu wa pasi zao zile za kiamali. Awwalu zumratin, kundi la mwanzo, yadkhuluna aljannata, la watu watakaoingia peponi. Huyu hapa Abu Huraira hakuwa mbali na Mtume vile vile. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, hadithi kutoka kwa Abi Huraira amuiradhi Mwenyezi Mungu. Na ameitwa Abu Huraira, alikuwa na tabia kubeba paka huyu, eh? Sababu hii Huraira ni tasghiri, ni kudogosha kwa neno hira. Hira ni paka yule aliyekuwa hakuitwa kwa tasghir, na Huraira kipaka kile. Alikuwa na tabia ya kuchukua chukua paka. Anasema Abu Huraira, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zishukie juu yake, inna awwala zumratin, hakika kundi la mwanzo, hakika kundi la mwanzo, yadkhuluna aljanna, la watu watakaoingia peponi, yadkhuluna aljanna, la watu watakaoingia peponi, ala surati alqamari lailatal badri, litakuwa lina sura ya mwezi wa usiku ule uliopiganwa vita vya Badri. Tumefahamiana, eh? Usiku ulikuwa kama mchana au zaidi ya mchana. Tumefahamiana. Kwa hiyo watakuwa wanang'ara kuliko mwezi huo ambao ulikuwa mchana, pia umezidiwa nini? Nuru, kwamba ule mwezi umekuwa mkali katika hali si ya kawaida, hali usiku, lakini ulikuwa mkali kuliko mchana, yani weupe wake kuliko weupe wa nini? Zile taa zetu pale uwanjani nazo ni kali, lakini zimezidiwa. Usije ukasema kuliko taa za uwanja wa Amani. Ndiyo tunasema kwa sababu yale ni ya kidunia ati, huko ya kiakhera ni makubwa, mnasema. Lakini na zile kali msizisahau. Lakini usije ukalinganisha kabisa, itakuwa Mungu ndo hana ufundi ati kazidiwa ni viumbe vyake. Haya, inna Awwala zumratin, hakika kundi la mwanzo, yadkhuluna aljannata, la watu watakaoingia peponi, ala surati alqamari, litakuwa lina sura ya mwezi, zile nyuso zao zinavyong'ara, lailatal badri, wa usiku ule wa vita vya Badri. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale ambao wanawafuatia hao watashuka kidogo, ala ashaddi kaukabin, watakuwa wanang'ara kuliko nyota kali, duriyin, yenye kutoa mwangaza, fi samai, mbinguni, idhaatan, kwa kung'aa. Tunajia tena ili tufupishe Kiswahili. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale ambao wanawafuatia hao, ala ashaddi kaukabin, watakuwa zaidi ya nyota, watakuwa zaidi ya nini? Nyota, duriyin, yenye kutoa mwangaza, fi samai, mbinguni. Nikuja tamizi mwisho, idhaatan, kwa kung'ara, kwa maana watakuwa wanang'ara kuliko nyota yenye mwangaza mkali kule mbinguni, nyuso zao hizo eh? Kizuri zaidi, la yabuluna, hawatokojoa. Na usije ukasema hawatokula, watakula. Tutakujaona mtu mmoja atapewa nguvu za kula za watu 100 na za maingilio na za kunywa, ndio hivyo hivyo. So ndio mambo yatakuweko. La yabuluna, hawatakojoa hata anywe maji vipi. Wala yataghawatuna, wala hawatoenda haja ile nyingine, ile huitwa kama ndo ndogo au ndo kubwa ile?
Ile ndo kubwa.
Ndo kubwa ile, ndo ndogo ile, ile ukubwa wake harufu tu ile, lakini ndogo ile. Tumefahamiana eh? Haya, wala yataghawatuna, wala hawatoenda haja. Haja gani? Tumezoea kusema kubwa, lakini ndogo. Tumefahamiana eh? Haya, ikiwa ndo utajilazimisha na hivyo hivyo tafsiri. Wala yatfiluna, wala hawatotema mate, labda ndo umekula kichefuchefu tena unarusharusha mate, hakuna kitu hicho. Wala yatfiluna, wala hawatotema mate. Wala yamtakhituna, wala hawatotoa makohoo au makamasi, hakuna mvumbi mvumbi kule, hakuna. Wala yamtakhituna, wala hawatotoa makohoo kwamba labda wamepata kifuafua hivi. Amshatuhum, vitana vyao au mashanuo yao, adhahabu, ni ya dhahabu. Amshatuhum, vitana vyao au mashanuo yao, adhahabu, ni dhahabu, hakuna ujiti. Warashhuhumul misku, na majasho yao yanaleta harufu ya nini? Miski. Warashhuhumul misku, na jasho lao linatoa harufu ya nini? Miski. Wa majamiruhum, na vyetezo vyao, aluluwa, ni vya vilua. Ukitaka kuvijua vilua waulize watu wa Pemba eh? Tumefahamiana au hapana? Watu wa Pemba hapa vilua vinajulikana, vinanukia au sio?
Nadhani Farhani watu.
Eh?
Nadhani miembeni na Farhani.
Ehe.
Kuna Pemba.
Na Pemba pia. Sheikh Ismail ananiambia si Pemba kutupu. Nimefahamu lugha yake. Haya. Warashhuhumul misku, jasho lao linaleta harufu ya miski. Wa majamiruhumul uluwa, na vyetezo vyao tumefahamiana ni vya uluwa, vinanukia kabisa kabla hamjatiwa huo udi wenyewe. Wa azwajuhumul hurul ainu, na wake wao watakuwa ni mahurul aini, ambao tutakuja wataja na sifa zao kiukamilifu, ambao kuna siku watakukatia viuno utizame mpaka uzimie, na kuna siku watakuimbia. Tumefahamiana, kama mpenzi wa mziki achana na haya, utakwenda kukosa mengine. Wa azwajuhumul hurul ainu, na wake wao ni mahurul aini. Na wa dunia tutakujaona Hapa kwanza ndo tuko kwenye hadithi hii. Ala khalqi rajulin wahidin, watakuwa juu ya umbile la mtu mmoja, watakuwa juu ya umbile la mtu mmoja, mrika mmoja. Ala surati abihim Adama, watakuwa juu ya sura ya baba yao Adam. Situna dhiraan, watakuwa ni dhira 60 kwenda juu, fi samai, kwenda juu. Hapa tutakujaona ni dhira 7 mkato wa hapa. Tena fikiria ni kitu gani hicho. Allahumma ja'alna min ahli aljanna. Tumefahamiana eh? Ala khalqi rajulin wahidin, watakuwa juu ya umbile la mtu mmoja, kwa maana kimo chao ni kitakuwa ni kimoja, wake na waume. Tutakujaona watakavyosifiwa wanaume wanawake hapo mbele wakoje. Ala surati abihim Adama, watakuwa juu ya sura yao, watakuwa juu ya sura ya baba yao Adam. Hapa pana kauli mbili, zipo hadithi inasema watakuwa juu ya sura ya Nabii Yusuf, kwa sababu Nabii Yusuf uzuri wote yeye kapewa nusu nzima, uliobakia ndio ukagawiwa gawiwa. Tumefahamiana eh? Sasa baadhi ya wanazuoni wamesema katika sherehe ya hadithi hii watakuwa juu ya sura ya Nabii Adam, lakini uzuri wa Nabii Yusuf. Ile sura wataipatia baba yao, kwa sababu ndo huitwa makole, au sio? Lakini uzuri, inawezekana sura kama baba yako, lakini uzuri umemzidi, pengine unang'ara, au sio? Kwa hiyo ameitafsiri hivi, sawa, juu ya sura Nabii Adam, lakini uzuri wa nani? Wa Yusuf. Na tutakuja kuona hiyo hadithi tunayoitaja katika namna zilivyothibiti. Situna dhiraan, dhira 60, kwa sababu magorofa ni makubwa, kwa hiyo hayataki viumbe vidogo vidogo kama sisimizi. Sisimizi mjengee nyumba ya nini? Umefahamiana? Fi samai, kwenda juu eh? Rawahu al-Bukhari, amepokea hadithi hiyo Imamu al-Bukhari. Maani baadhi al-kalimati, maana ya baadhi ya maneno. Al-uluwa, ile neno al-uluwa, al-udu ni udi ule. Tumefahamiana. Alladhi yatabakharu bihi, ambao watajifukizia mtu peponi. Kilugha tumeambiwa vyetezo vyao ni nini? Ulua, vilua. Vyetezo vyao ni nini? Vilua. Lakini vile vilua ni udi, si hata hapa vinapatapata kidogo, basi huko vitakuwa ni zaidi. Wengine najua hamvijui wala hamjaviona. Tumefahamiana eh? Haya, almajamiru, ile majamiru jamu majmar, ni jamu ya majmar, ndo vile vyetezo eh? Ule ulua ni udi. Nini ulua kwa Kiswahili ndio tunasema vilua ni udi. Majamiru ni vile vyetezo eh? Jamu majmar. Majmar ni kile cha kuingizia moto, ni ismu al-ala. Kwa hiyo nini iko kwenye mufradi majmar, majamir ndio iko kwenye wingi. Kwa hiyo majamir ni vyetezo eh? Jamu majmaru ni wingi wa neno majmar. Wa huwa alladhi, na hiyo majamir ni kitu ambacho yudhau fihi naru, huwekwa ndani yake moto, lilbukhuri, kwa ajili ya kufukizia eh? Kwa hiyo udi wa peponi ni vilua. Ukivipatia nafasi vinuse vizuri, ujizoeshe. Umefahamiana eh? Kwa hiyo majmar au majamir, vyetezo vile, wa huwa alladhi, na hiyo ni kile ambacho yulau fihi naru, huwekwa ndani yake moto, lilbukhuri, kwa ajili ya kujifukiza. Na ile arashhu alaraku, majasho eh? Umefahamiana eh? Tunamalizia maana ndo mlango haujamaliza na tumepata mtihani. Hadithi ya pili juu ya mlango huu, wa an Sahal bin Sa'd radhiyallahu anhu kana, hadithi kutoka kwa Sahal bin Sa'd miradhi Mwenyezi Mungu kasema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zishuke juu yake, La yadkhulanna aljannata, wallahi, lamu inaitwa kiapo hiyo. La yadkhulanna aljannata, wallahi, wataingia, wataingia. Hiyo nuni yenye shada maana yake ulirejea neno zaidi ya mara moja, inaitwa taukidi. La yadkhulanna aljannata, wallahi, wataingia, wataingia peponi. Min ummati, katika umma wangu, 70,000, watu 70,000, au 700,000, au wangapi hao? 100,000 ndo kitu gani bwana? 100,000 la laki. Sasa ziwe saba bado ziwe zinarudi chini. Kwa hiyo tutamke vipi? Ehe. La yadkhulanna aljannata, wallahi wataingia, wataingia peponi, min ummati, katika umma wangu, 70,000, 70,000, au 700,000, au ngapi? 700,000. Mutamasikuna, wameshikamana watu hao. Akhidhum ba'dhuhum ba'dha, wamekamatana wao kwa wao. La yadkhulu awwaluhum, haingii wa mwanzo wao, hata yadkhula akhiruhum, mpaka aingie na wa mwisho. Kwa maana watakuwa wameshikana hivi, tumefahamiana eh? Wanaingia peponi, si lango la pepo tumeambiwa kubwa, ehe, watakuwa wanakwenda hivi, tumefahamiana, wote wataingia kwa pamoja hao. Lakini hiyo ni gredi kubwa sana, Allahumma jalna minhum, tusikate tamaa, lakini gredi kubwa na idadi iliyotajwa ni ndogo. Tumefahamiana, hao hawaingii kwamba labda tena unasubiri kama tiketi ya meli. Ehe, kwa maana kuna wengine watakaa mlangoni pa pepo ndo wanasubiri bibi ya Rabbi ya Rabbi, isijaambiwa mwisho ishajaa. Tumefahamiana, hawa watakuwa wameshikamana hivi, haingii wa mwanzo mpaka aingie wa nini. Kwa hiyo watakuwa wanakwenda hivi. Tumefahamiana eh? Akaingia yule na yule kaingia. Lango pana watakaotaka, kwa sababu hawa ni gredi, ni gredi kubwa, pasi yao ni kubwa, ina Umar ibn al-Khattab, ina Abubakar na wengine. Tumefahamiana eh? Wujuhuhum, nyuso zao hao, ala surati al-qamari, zitakuwa juu ya sura ya mwezi, lailatal badri, wa usiku huo vilipopiganwa vita vya Badri. Rawahu al-Bukhari. Kama tulivyosema, hadithi humu ni zile zenye nguvu, na kama itatokezea dhaifu tutakubainishia hii ni dhaifu, lakini sio nyingi, sababu nyingi tumechukua vitabu hivyo sahihi ya vitabu zaidi kuliko vyote. Mwisho wa an Abdullah bin Amri radhiyallahu anhuma, na hadithi kutoka kwa Abdullah bin Amri awawiradhi Mwenyezi Mungu wa ili hao, kala kasema, kala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama. Haya, hii moja imezidi, itieni alama. Kala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zishikie juu yake, inna fuqara almuhajirina, hakika mafukara wa kimuhajirina waliohama Maka kuja Madina, yasbiquna alaghniyaa, watatangulia kuingia peponi matajiri, nini yauma alqiyamati, siku ya Kiyama. Inna fuqaraa almuhajirina, hakika mafakiri wa kimuhajirina, wale waliohama Maka kuja Madina ni mafakiri, na mali zao zote wamenyang'anywa na makafiri. Yasbiquna alaghniyaa, watawatangulia kuingia peponi matajiri, yauma alqiyama, siku ya Kiyama, watawatangulia matajiri siku ya Kiyama, ila aljanna, kuingia wapi? Peponi. Bi 40 kharifa, kwa miaka mingapi?
40. Kwa nini matajiri wachelewe? Anaulizwa umeichumaje? Utajiri mwingi tusiutake, tumwombe Mungu atunusuru tusikashifike kukopa mpaka tukatolewa kwenye mawio au kuadhiriwa polisi. Lakini naja huo uwezo mkubwa mkubwa huo, tumefahamiana, asitupe. Mimi nimekwenda Maka mara 4, lakini sijawahi kuomba utajiri. Mara hii nilisema nikaombe gari pia, sikuwahi kuomba. Mungu anipe gari. Maana kila nikiangalia, kuna mtu mmoja nilipoanguka wiki ile, kuna watu si mmoja wakanishauri, bana mwalimu, gari milioni 3.5, milioni 3.5 mpaka 4 zima utapata, iuze Vespa. Tumefahamiana eh? Wakaambia iuze Vespa, na wateja wapo, kwa sababu wanaijua kwamba Vespa bado ni nzima, haijatiwa rangi na ina rangi yake. Kwa hiyo naulizwa sana, Mungu ainusuru ngai sije kaibiwa tu. Sasa nikashauri, nikaona kwani gari ya nini mimi? Naona gari kama zimesimama, napita kando, huyo nakwenda zangu. Si gari hii itakuja haribika, njia jiwe kidogo haipiti, kwa Vespa nishapita. Kasema nafikiria. Kajiuliza sana, sawa, mvua haitanipata ninapokwenda darasani, najua. Lakini mbona Vespa ishaniangusha angusha sana, lakini bado sijakuwa na moyo kwamba niiuze. Kwa hapo aliponambia, gharama yake bado ni kubwa kwa sababu inajiuza. Lakini naona sijakuwa na ushabiki wa gari. Na nyinyi mnaweza mkashauri siku nyingine. Tumefahamiana. Kwa hiyo mafukara wa kimuhajirina watawatangulia matajiri siku ya Kiyama kuingia peponi kwa miaka mingapi? Anaulizwa, umeichumaje, umeitumiaje? Tusitamani huu utajiri. Utajiri una siri kubwa. Tumefahamiana eh? Tupate maisha haya haya tustirike. Pesa nzuri, lakini tusije tukaje hao matajiri wa kwenda kusimamishwa muda mrefu. Si kwamba ndio pesa usiwe nazo nzuri, kwa sababu mali kwa mtu mwema ni kitu kizuri, sababu itamsukuma kutengenezea akhera. Lakini asije akatupa mali ikawa hatujui cha kufanya ila kulewa. Maana kuna watu ilikuwa hawalewi, hawazini, lakini Allahu akbar, Mungu alipowapa mali wameshindana na wanawake na hawaishi hapa duniani kwa muda wa karibu. Kwa hiyo utajiri huu tumefahamia, na kama ilivyo ile hadithi nyingine kwamba hautaondoka unyayo wa mja siku ya Kiyama mpaka aulizie mambo manne. Mojawapo ni kuhusiana na mali yake, kaichumaje na vipi kaitumia. Kwa hiyo mali tuichume vizuri, huenda Mungu akatuondosha kwenye hali duni na kutupeleka kwenye hali ya fadhali, basi tusije tukajuta. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Allahumma inna nas'aluka al-jannata wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amal wa na'udhu bika minan nari wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amal. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.